Sema habari, ana miaka 38, ameolewa tena ndoa yake part 1 jamani, ameolewa ndoa yake, ameolewa na mzungu, ndoa ina miezi 6, wamezaa mtoto, mtoto ana miezi 11. Sasa anasema ana mimba nyingine ya miezi 2, mume wake amempatia kupitia connection za mitandao. Kuna vitu anataka watu wajifunze. Huyu ana diploma, aliajiriwa muda mrefu kidogo, na changamoto ilikuwa mahusiano ambayo ilimtesa sana. Anasema amepitia dharau, amepitia usaliti, maumivu ya wanaume hadi anafikisha miaka 34. By that time hakuwa na mtoto. Na anasema hapo mnaelewa stress ilivyokuwa. Nafikiri ndugu na marafiki, maneno yalikuwa hayaishi. Mtu unaumia ndani kwa ndani, kila muda unaulizwa utaolewa lini. Ilifikia aliambiwa aende kwenye maombi mara kwa mara, akaambiwa aende hadi kwa mganga kwa sababu ana nuksi. Udada maskini anasema alisita sana kuzaa nje. DJ Nina, give me the bit yo. Imagine when you're 30, 30, 34, the pressure ile ya wazazi, ndugu, jamaa na marafiki, na kweli unaolewa lini? Jamani, siku zinaenda, una nuksi. That is really what really happened kwake. Na anasema alisita sana kuzaa nje ya ndoa kwa sababu umri ulikuwa unazidi na hakuwa na mwanaume wa kueleweka aliyekuwa naye, alikuwa ashamchoka na hisia naye tena akawa hana. Na anasema matukio yale ya kuumiza alikuwa hayaishi. Kwa hiyo wakaachana na kurudiana hapo baadaye ambapo alipokuwa ameshazaa na mwanamke mwingine, huyo mwanaume. Anasema vitu vingi vikawa vinatokea, nikawa nasamehe. Lakini pia alikuwa akilewa pombe, anafanya visa mbele ya wapangaji wenzao. Na anasema kilichokuwa kinamkera yeye ndo alikuwa anaenda nyumbani kumfanyia usafi yule mwanaume. Anasema 2020 akataka wafunge ndoa, akakubali kwa shingo tena upande. Moyo ukaona sita, sema sijaridhia umri, sijaridhia vitu vingi, lakini vile vile watu wakawa wananiendelea kunipigia makelele na umri ukawa unanisukuma niolewe tu nizae. Nakumbuka mahari alikuwa anataka kulipa nusu, lakini tabia haibadiliki. Nikawa nawaza labda kweli nina mkosi, maana sina tabia mbaya, kama sio sina tabia mbaya, sasa kwa nini siolewi? Hilo ndo swali alilokuwa akijiuliza. Anasema kuna siku kupitia ma Facebook aliweka comment katika habari ya kawaida tu kwenye page fulani. Anasema kesho yake akaona kuna mtu amereply. Alipofungua aisome, anasema akapenda alichojibu. Anasema nikaona kumuomba urafiki yule jamaa aliyefungua akaunti yake, na alifikiria kumuomba urafiki. Anasema ni mtu ambaye walisoma naye sekondari, itakuwa page ya Swahili World huko, so walikuwa marafiki sana. Na anasema huko shule pia walikuwa marafiki, ila ni mtu ambaye hakukaa sana kwa sababu alihamia shule nzuri zaidi ya kwake alikuwa anasoma. Mambo yalikatika kutokana na pesa na mawasiliano. Maisha yalikuwa kama hivyo, lakini huko mitandaoni wakawa hawatumii majina yao halisi. Unajua watu wanatumia majina tofauti mtandaoni. So anasema nakumbuka nilimtumia ujumbe Facebook, nikamkumbusha mimi na wewe nakumbuka tulisoma wote. Anasema yule jamaa alifurahi sana, tukakumbushana mengi, tukafikia kwenye mambo ya familia. Akaniambia yeye anaishi Ulaya, ameolewa huko, anafanya kazi pia, ana ndugu zake wanaishi huko, wana kazi zao. You know? Anasema akamwambia changamoto ya mahusiano ambayo anayopitia. There's a lot of stresses, this and that, yada, yada, yada. So anasema yule rafiki sasa akamwambia kama unataka kuolewa bora uende nje ya nchi. Anasema alinipa pole, akaniambia kama nipo tayari kuna mtu anajuana aliwahi mwambia angependa kuoa mtu anayetokea nchi yangu, yani Afrika, Tanzania. Na anasema alikuwa hajui kama jamaa alikuwa serious au alikuwa anatania. Hivyo akasema atamchunguza ili agundue. Na akasema yule anaongea Kiingereza. Sasa yeye hapo hofu ile yule dada kuongea Kiingereza na yule jamaa ikae inamjia, mtu mwenyewe anaongea Kiingereza mimi nitaweza jamani. Baada ya wiki mbili hivi akamwambia kaongea naye na anataka wawasiliane, atawakutanisha. Basi haikuchukua muda mrefu huyo mzungu akampenda sana yule dada.
Anasema alikuwa mwazi sana, amenielezea vingi. Aliniambia namaliza process za divorce na mzazi mwenzake, kwa nimpe muda kidogo ili waweze kuwa huru. Nikamjibu sawa. Tulipomaliza nilijihisi nimezaliwa upya. Furaha ilinijaa, siwezi kuelezea nilivyokuwa siku hiyo moyoni. Nikajisemea simwambii mtu ng'o hadi kile kitu kikamilike. Anasema mawasiliano na mzungu kila siku asubuhi na jioni. Baada ya wiki hivi akamuuliza nikutumie zawadi gani, akamjibu yoyote. Jioni akapokea pesa milioni 4 ambayo ilitumiwa. Anasema niliona maajabu, sikuwahi pewa hata laki na mwanaume. Basi taratibu nikaanza kukata mawasiliano na yule ex wangu aliyetaka kunioa. Anasema kuna siku akapiga simu, anaanza kunifokea kama kawaida yake. Nikamweleza tuachane, sipo tayari kuolewa. Akanicheka kwa dharau, sikujali, nilishamzoea, alijua nitarudi kwake. Anasema baada ya muda mzungu akaja Tanzania, akafikia hotelini, wakaonana. Anasema nilimpenda zaidi na zaidi, na yeye ndio hivyo hivyo alinipenda pia. Yote hayo yanatokea, sikuwahi kumwambia ndugu, jamaa wala rafiki, nilikaa kimya. Lakini baada ya muda kupita, mzungu akaniambia akishamalizana na mzazi mwenzie kuhusu divorce, hivyo anataka tuwe rasmi, kisha tufunge ndoa, anakuja tena Tanzania. Kapita muda akaja kweli Tanzania, na kabla hajaja tena nikashauriana na mama na dada tuhame kwanza tupokuwa tunaishi, hata yule ex wangu asijue. Kweli tulihamia sehemu nyingine. Mzungu alipokuja alikuja kujitambulisha sehemu nyingine, na kiukweli walimpenda sana sana Diva. Anasema nilipomaliza nikaja nikapata mimba, nikamweleza mzungu, mapenzi yakaongezeka. Haikuchukua miezi tukafunga ndoa, nikahamia nchini mwake. Sasa hivi nina mimba nyingine, nataka watoto watatu haraka, Mungu akipenda. Anasema sasa mzungu amemwambia baada ya kumaliza mambo ya uzazi nifanye kazi, kafurahi sana na ana mahusiano yenye furaha, anapenda kupendwa pia, kwa hiyo watu wasikate tamaa ya. Na anasema kwenye maisha zile imani kwamba umerogwa utapata mtu ni imani za kishirikina ambazo hazifanyi kazi. Finally she is very happy where she is right now.
Lovey dovey.